Yes, hali gani mwana michezo? Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Tunazo habari nzuri kabisa leo tunakusogezea katika dawati lako la kimichezo hapo popote pale ulipo, kama wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Hakika hizi ni habari njema sana, lakini pia ni habari njema sana kwa wapenda soka wote kwa ujumla, kwa maana yule ambaye walikuwa wanatamani kumuona akirejea tena katika dimba, yule ambaye walikuwa wanatamani sana kuona akirejea tena katika uzi wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Aubin Kramo amewasili tena katika visiwa vya Zanzibar kunako mashindano ya Mapinduzi Cup, michuano ambayo inafanyika kule Zanzibar. Aubin Kramo aliyekuwa nje takribani miezi 6 akiuguza majeraha baada ya kuwa ameumia 2023 na sasa hii ni 2024, tayari kabisa mwanzoni mwa Januari amewasili Tanzania kwa ajili ya kujiunga na Simba Sports Club na moja kwa moja ameelekea Zanzibar kunako Mapinduzi Cup, ambapo Simba Sports Club wamejikita kwa wachezaji wote ambao hawajaitwa kwenye michuano hii ya AFCON, kwa maana hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, wote wapo Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao watakiwasha katika michezo iliyosalia ya Mapinduzi Cup. Wekundu wa Msimbazi wanacho kibarua dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa na kocha Abdelhak Benchikha kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao iwapo watakuwa wamerejea kutoka kwenye majeraha yao 100% basi wanaweza kuipa kitu kikubwa sana Simba Sports Club ambayo majuzi imetoka kumtangaza mchezaji mpya wakiamini yeye ni winga na akatupia katika mechi yake ya kwanza Karabaka, nyota kutoka JKU ya Zanzibar. Sasa nguvu imeongezeka kikosini, kazi inazidi kufanyika ndani ya Simba Sports Club ambapo Aubin Kramo ni winga hatari sana alipokuwa na klabu ya ASEC Mimosas kabla ya kujiunga na Simba, lakini mambo hayakumwendea vyema katika msimu wake wa kwanza akiwa na Simba Sports Club ambapo alijikuta anakutwa na majeraha ambayo amemweka nje kwa kipindi kirefu, hasa katika duru la kwanza la NBC Premier League, kitu ambacho kilimfanya aweze kuomba ruhusa na kurejea nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kufanya upasuaji na kujitibia, huku akiwa anakaa nyumbani mazingira ambayo ni bora zaidi na kuweza kumfanya aweze kurejea akiwa fiti zaidi. Na sasa amewasili Tanzania. Tunavyozungumza hivi, Aubin Kramo yupo Zanzibar, yupo katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Tarajia kumuona katika mechi zijazo Aubin Kramo. Taarifa hizi wewe kama mwanasoka umezipokea vipi? Kuona kipaji maridhawa, fundi wa boli, winga teleza akirejea tena katika majukumu yake ya kila siku na ya kawaida.